Jana nilikuwa bungeni, nimeondoka usiku, lakini wenzangu wakaniambia, bwana, tuna ndege tunakwenda kuangalia mpira leo Yanga na Simba. Lakini nikamwambia hapana, wana jogging wenzangu wa Morogoro ni bora kuliko Yanga na Simba. Nimeitikia wito huo, kwani na mimi ni nani? Mpo huru kumwalika yeyote mwenye hadhi kuliko mimi, na wapo wengi wenye hadhi na heshima kuliko mimi, lakini nimekuwa mwaliko wa heshima na washukuru sana. Aidha, nipongeze mafanikio yaliyotokana na jitihada zenu binafsi tangu kuanzishwa kwa chama hiki hadi sasa mlipofikia. Mmeelezea kupitia risala yenu hapa kwa tayari mmepata usajili wa kudumu, mmepata ofisi ambayo mtu akiwahitaji sasa anajua anawapata wapi. Vile vile mmefanikiwa kufungua akaunti katika benki ya NMB kwa lengo la kutunza fedha zitokanazo na michango mbalimbali ya wanachama na ada katika harakati za kuwezesha chama kujiendesha chenyewe kwa kutumia mapato ya ndani. Mimi nawapongeza sana. Ndugu washiriki, swala la kulinda, kutunza na kuimarisha afya zetu ni swala la mtambuka. Ufanyaji wa mazoezi kama haya uwe endelevu ili kusaidia miili yetu kuondokana na magonjwa nyemelezi ambayo bila kufanya mazoezi kama haya miili yetu hugeuka kuwa nyumba za magonjwa ambayo huanza taratibu na baadaye kuwa makazi ya kudumu ya maradhi katika miili yetu. Jamii kubwa ya Watanzania leo hii imekuwa yenye kuishi kwa kukabiliwa na maradhi mbalimbali, na sababu kubwa ya maradhi haya ni kama mlivyosema kuwa sehemu kubwa ya jamii ina mtazamo hasi, na pengine sio mtazamo hasi tu, bali elimu na mwitikio kuhusiana na umuhimu wa mazoezi kwa wanajamii bado hauridhishi. Hivyo kwa pamoja kama tulivyo hapa, tuna kazi kubwa ya kufanya baadaye ya twendeni kwenye mitaa na kata tunazoishi tukawe mabalozi wa kutoa elimu kwa kuendelea kushawishi wanajamii, sio tu kujiunga, bali ni kuhudhuria katika mazoezi binafsi na yale ya vikundi. Risala imesomwa, lakini kama mbunge wa jimbo la Morogoro nitawapeni hiyo milioni 1 kwa ajili ya kununua kamera ili picha zianze kusambaa mitandao, chama chetu kianze kujulikana Tanzania na nje ya Tanzania, na tuwe mfano bora katika mkoa wa Morogoro, tuwe mfano bora katika Tanzania hii, ili wengine waje waige kutoka kwetu.
Historia fupi ya chama. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama cha mbio za Pole Jogging kilianzishwa rasmi mwaka 2018 ambapo kiliweza kuwa chachu ya michezo manispaa kwa kuanzisha vilabu 6. Kwa kutambua jitihada za viongozi hao wa awali, mnamo mwaka 2021 chama kupitia viongozi waliokuwepo walifanya uchaguzi wa kisheria na kupatikana kwa viongozi wapya 10. Viongozi hao wa chama kwa kushirikiana na viongozi wa vilabu na wanachama kwa ujumla wameweza kuwa chachu ya jamii katika kushiriki kufanya mazoezi ili kukabiliana na kasi ya maradhi yasiyoambukiza katika mkoa wetu wa Morogoro mpaka taifa. Mpaka kufikia leo chama kimeweza kuongeza vilabu vingine vipya 10 kutoka maeneo mbalimbali ya manispaa yetu ya Morogoro na kupata hesabu ya vilabu visivyopungua 15 vyenye jumla ya wanachama hai wasiopungua 680. Chama kimefanikiwa kupata ofisi yake iliyopo kata ya Sultani area, mtaa wa Kikundi, nyumba namba 33, pamoja na baadhi ya vifaa vya ofisi. Chama kimefanikiwa kusajili katika katiba yake kupitia Baraza la Michezo Taifa kwa usajili wa namba 1338. Chama kimekuwa chachu ya mshikamano na vyama vingine vya michezo ndani na nje ya manispaa. Chama kimekuwa daraja bora kati ya jamii na serikali katika kusaidia maendeleo katika jamii. Chama kimeweza kujitambulisha dhidi ya vyama vingine vya mbio za pole katika mikoa mbalimbali mpaka visiwani Zanzibar. Chama kimeendelea kudumisha umoja, ushirikiano na mshikamano na taasisi za serikali ndani na nje ya manispaa. Chama kimeweza kufungua akaunti kwa ajili ya utunzaji sahihi wa fedha katika benki ya NMB yenye namba 245100229196 tawi la Msamvu. Chama kimeweza kuhamasisha wanachama Tukawa na jezi ya michezo moja inayotambulisha chama. Mtazamo hasi wa jamii juu ya masuala mazima ya kufanya mazoezi, bado baadhi ya kata hatujazifikia kuanzisha vikundi vya watu kushiriki katika kufanya mazoezi. Kukosa wafadhili watakaosaidia mawazo na namna nyingine ya kukikuza na kukitangaza chama chetu. Chama kukosa ruzuku serikalini sawasawa na vyama vingine vya michezo. Baadhi ya viongozi kwenye kata, mitaa kutokuwa na mwamko wa kuhamasisha watu kushiriki mazoezi kwenye mitaa yao. Chama kuingia kwenye baraza la michezo ngazi ya wilaya kama vinavyotambulika vyama vingine. Kupata ofisi ya chama kwenye maeneo ya serikali kwa bei nafuu ili kuepuka kupanda kwa bei za mara kwa mara. Chama kupata eneo la ndani, gym na vifaa mbalimbali vya mazoezi ili kuwezesha jamii kwa gharama nafuu kushiriki mazoezi wanaopata muda hata kama ni jioni. Kupitia sehemu hii chama kitakuwa kimepata chanzo cha mapato na kujiendesha. Tunahitaji vifaa vya gym vyenye thamani ya shilingi milioni 15. Upungufu wa vifaa vya ofisi ambao ni mlango wa kioo gharama yake 800,000, photocopy machine milioni 2, printer 850,000. Chama kinahitaji kamera kwa ajili ya matukio ya chama ya kiasi cha shilingi milioni 1. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama kiwewe au ofisi yako inaweza kutusaidia kuweka nguvu ya hali na mali ili kuweza kuyapunguza kama sio kuyamaliza kabisa.